Hii ni An-Nisaa TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu wa An-Nisaa TV, ikiwa bado tuko katika ziara yetu ya kaunti ya Lamu, ikiwa tumeweza kufika katika kijiji cha Mayata. Na kijiji hichi ni kijiji ambacho kimeweza kubeba jamii yenye watu wengi sana, na tumeweza kushuhudia kwamba hali hapa ni hali dhaifu, ni hali za watu ambao ni Waislamu wanaopitia hali tofauti tofauti za kimaisha, na kama mnavyoweza kujionea nyumba hali zilivyo na maisha hapa pia mtaweza kuyaona. Na hapa nimeweza kuungana na mzee mmoja katika mtaa huu ama kijiji hichi cha Mayata. Mtaweza tu anielezee hali halisi ilivyo katika mji huu, hususan wakati ni mwezi ya Ramadhani.
Mimi naitwa Hassan Adan Abdullahi, niko kwa hii Manyata. Hatuna usaidizi yoyote ambayo tunapata wakati ya Ramadhani. Hata maji hapa ni shida, alikuwa ndio imetuletea wakati anapanda kwa hapa, alikuwa anatafuta kura, ndio imetusaidia maji hapa iko kwa mashini moja peke yake.
Mwenyezi Mungu sisi maji hatuna kwanza, chakula pia hata ikifika Ramadhani sisi Mungu ndiye anajua venye tunafunga.
Gini, hata tende ya misikiti hatupati, hata tende ya misikiti hatupati. Tunataka kama nyinyi ni watu wa kusaidia watu na tupate hiyo chakula na tupate kwa tende. Saa ingine chakula pia ni vile vile, hakuna mtu ambaye anatusaidia kwa chakula.
Kama ni tende tupate, kama ni chakula tupate, kama ni nguo pia tupate. Hata kama ni viatu, sababu kuna watu wengine ambao hawajiwezi. Hata kuna viatu hawezi, hata kwenye kununua nguo yenyewe ya Idi hawezi.
Tunataka kwa Waislamu atusaidie vile wanasaidia kwa wale watu wengine ya Waislamu. Ndio tunataka tupate chakula, tupate tende, utukumbuke vizuri sana.
Lakini leo inshallah taala Waislamu wametutembelea na niko na imani na tuko na imani hii kilio chetu itafika mbali na tutasaidika inshallah taala kwa uwezo kwa Rabbana inshallah taala.
Asanteni vile umetukujia na tunashukuru.
Naam, ndo maneno ya mmoja wa wazee hapa katika mtaa huu wakiweza kuwaomba Waislamu katika kaunti zingine waungane na wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, waweze kupata tende, waweze kupata maji, waweze kupata chakula, waweze kupata mavazi kwa watoto wao, waweze kupata madrasa kwa watoto wao, ili na wao wajihisi kwamba ni jamii ya Waislamu, ili na wao wajihisi kwamba wana furaha na wanajivunia kuwa ni Waislamu. Mtazamaji wetu An-Nisaa Media TV na wana group wetu wa An-Nisaa Charity Group na Waislamu wote kwa jumla, hiki ni kilio kutoka kaunti ya Lamu au kijiji cha Manyata. Kutoka hapa tutaelekea katika vijiji vingine. Zidi kubaki nasi ili uweze kupata hali halisi zilivyo moja kwa moja hapa katika An-Nisaa TV.
Hii ni An-Nisaa TV.